Ni miongoni mwa miji yenye pirika na shughuli nyingi. Licha ya ugonjwa wa COVID-19 kutikisa miji mbalimbali duniani, mji huu wa Dar es Salaam haukupata dhoruba ya kufungiwa. Wakazi wake waliruhusiwa kufanya kazi zao, lakini mikusanyiko ya watu pamoja haikuruhusiwa, jambo lililowafanya wananchi wake kukosa burudani ya kutazama mpira kwa kipindi kirefu. Ligi kuu ya mpira wa miguu hapa Tanzania ni miongoni mwa ligi zilizosimama kwa ajili ya COVID-19 sambamba na ligi mbalimbali duniani ikiwemo Bundesliga ambayo wiki hii ilianza kwa kutakasa nyasi za viwanja mbalimbali katika miji ya Ujerumani, huku wachezaji wakicheza kwa kufuata taratibu za kujikinga COVID-19. Wadau wa Bundesliga Tanzania wameanza kukonga nyoyo zao baada ya kupita kipindi kirefu.
Kwanza kikubwa ni kwamba tuipongeze serikali ya Ujerumani, lakini pia na wale wahusika wa Bundesliga, tukizungumzia maana yake wale ambao wanaendesha hiyo ligi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani kwamba kuziona ligi kubwa zile zikirejea, na miongoni mwa ligi kubwa basi Bundesliga nayo ipo. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani watu mbalimbali jana wamekuwa wakifuatilia ligi hiyo.
Watanzania wamekuwa ni sehemu ya washabiki waliopata burudani hiyo kushuhudia katika luninga zao wakiwa nyumbani, tofauti na awali ambapo watu waliweza kutizama mechi za Bundesliga katika mabanda maarufu hapa Tanzania yanayofahamika kama vibanda umiza. Ezekiel Mwambopo ambaye ni mtayarishaji wa vipindi vya Bundesliga Tanzania anasema Watanzania wamefurahishwa mno na uamuzi wa serikali ya Ujerumani kwa kuruhusu michuano hiyo.
Ulipata waumini wengi, watazamaji wengi, kwa sababu Bundesliga ndio imekuwa ligi ya kwanza kurejea, na tangu ilipotangazwa Mei 6 na kansela wa Ujerumani kuwa ligi hiyo iko tayari, kwamba serikali imeridhia ligi hiyo irejee, ilikuwa ni jambo, ilikuwa ni furaha kwa Watanzania.
Serikali ya Tanzania pia imepanga kufungua michuano ya ligi kuu, tangazo lililotolewa na Rais John Magufuli na kuahidi kufuata masharti ya wataalamu wa afya wakati michuano hiyo itakapofunguliwa. Zakaria Thabit ambaye ni msemaji wa klabu ya Azam FC ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania anasema yapo mengi ya kujifunza kutoka kwa vilabu vya Bundesliga nyakati hizi wachezaji wakijiandaa kurudi katika mashindano yaliyosimama kutokana na ugonjwa wa COVID-19 na kuweka wazi machungu ya ugonjwa huo ulivyoathiri maisha ya wachezaji wa Tanzania.
Kila mtu anafanya mazoezi nyumbani kwake, na mazoezi anayofanya ni ya fitness, ya utimamu wa mwili. Na katika hali ya kawaida ya binadamu yoyote, kama hasimamiwi effectively, haiwezi kuwa kwa 100%. Kwa hiyo lazima kuna vitu vitapungua kidogo.
Ama kwa hakika maisha ya soka yanarejea. Kila mpenzi wa kabumbu tayari macho na masikio yameanza kutegwa katika viwanja vya soka vya Ujerumani. Idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle nayo haitakuacha nyuma. Kila mwisho wa wiki itakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mtanange ya Bundesliga mitandaoni na hata kupitia redio wa shirika.